Niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Kebirigo. Mimi nataka niseme asanteni sana. Sawa sawa. Na mimi nataka nimshukuru huyu rafiki yangu Mheshimiwa Vincent Kemosi kwa kutukaribisha hapa nyumbani Kebirigo. Mimi nawashukuru sana kwa sababu watu wa Nyamira tulikubaliana na nyinyi na mkatuunga mkono tukaunda serikali ya Kenya. Si ni kweli? Na tulikubaliana ya kwamba hiyo serikali itakuwa ni serikali ya kuwatumikia. Tuko pamoja? Tulikubaliana hivi. Hapa Nyamira tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima mambo ya Nyamira yawe katikati. Ndio sababu hiyo kutokea 2013 ile barabara ya kutoka kule Chebilat kuja Ikonge kwenda mpaka Chabera tumetengeneza na tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja tukatengeneza barabara ya Kijauri kwenda Nyansiongo mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Tukakuja tukasema lazima tutengeneze barabara kutoka Mosobeti kuja hapa Kebirigo kwenda baadaye mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Tukasema lazima tujenge barabara kutoka Kendege mpaka Keumbu. Saa hiyo hiyo barabara inaendelea kujengwa. Tunaelewana? Tukasema tena vile vile barabara ambayo tulianzisha ambayo ilienda ikakwama pale Gekano, saa hizi tumekuja na contractor mwingine ambaye atapeleka hiyo barabara from Kegano mpaka itafika Amabuko. Hiyo contractor yuko pale saa hizi anafanya hiyo kazi. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Na vile vile nitakuja tena kwa sababu tuko barabara ya kutoka Manga. Tunaelewana? Mpaka tuunganishe na ile ya Keumbu, hiyo barabara vile vile tutajenga na tutaweka lami. Tuko pamoja? Vile vile mumetuuliza barabara kutoka pale Chabera, sawa, ikuje Nyamosi, ikuje kwa kona pale Gekoe, alafu baadaye itaenda mpaka inaitwa Metamaiwa Nyamaiya, mpaka itaenda mpaka Nyamaiya ambayo iko hapa kwenu West Mugirango. Tunaelewana? Mimi nilikuja hapa kwa mwaliko wa huyu muungwana kuanzisha shule ya teknolojia na tumejenga Technical Training College ya watu wa hapa West Mugirango. Itakamilika mwaka huu. Next year wanafunzi watakuwa wanasoma ufundi na teknolojia hapa West Mugirango.
100,000 bob, 100,000 bob.
Tunakubaliana?
Hujashiriki bado wa kutuma shilingi 100 pekee
Tuko pamoja? Pia tuliwaahidi ya kwamba tutaweka stima.
Huyu ni wa kwanza.
2013, I must set the record straight. 2013 tulikuwa na watu 13,000 wenye stima Nyamira County mzima, lakini leo tumefikisha watu 100,000.
Mnazungumzia tumesema hivyo. Uko wapi kwa sasa hivi?
Tumeunganisha stima Nyamira County hii. Tuko pamoja watu wa Nyamira? Tuko pamoja watu wa Kebirigo? Tuko pamoja watu wa West Mugirango? Sasa mimi nimefika hapa tena leo. Sawa sawa. Na nimekuja hapa leo, nataka tukubaliane.
Si mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali tena mwaka ujao?
Leo ni tarehe 2, ni kama nimepokea mshahara, ni kama yaani hata sijui niseme nini.
Mko na habari kwamba next year tunaunda serikali nyingine?
Hivyo hivyo tunataka jamani, tarehe 2 ni kama tayari ushapata mshahara.
Sasa mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi kama mko tayari tuunde hiyo serikali
Nishapata mshahara wa Disemba sasa.
pamoja. Nyinyi mko tayari?
Unajipangaje Hosea? Unajipangaje na hizo 100,000 bob?
Mko tayari? Mko tayari?
Sasa unajua ni
Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
kila kitu kuhofia. Ndio.
Sasa
Naongea tu na mama ya watoto.
Kebirigo, Kebirigo, mimi nataka tukubaliane na nyinyi my friends.
Tuone tunafanyaje ili tuweze kujisaidia na kujiendeleza.
Sawa?
Nimefikiria vizuri, that's a very sober decision.
Wale tunashindana na wao wanasema
Mama watoto kwanza.
wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka sijui ya nani.
Unajua yeye akitumia hizo pesa akiharibu ni sawa tu, wewe ukiharibu pesa si sawa. Si sawa kabisa. Usiku mwema Hosea, congratulations na uendelee kucheza na kushinda
Sisi tumewaambia hapana, hii mambo ya kubadilisha katiba na rege ingoje, ingoje, ingoje.
Thank you, thank you sana Usiku mwema ndugu yangu, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nimesema hapo kabla unajipata unatafuta kitu hapo nyumbani, unatafuta unatafuta, huoni.
Kwanza wangoje tubadilishe uchumi. Ama ni aje watu wa hapa Kebirigo?
Siku moja tuko Mombasa like what? Unatafuta kitu kabisa, unatafuta unatafuta, kumbe ikanifikia nimeshika remote.
Wangoje tubadilishe uchumi kwanza, kwa sababu tuko na wanafunzi, tuko na watoto wetu hawa vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine madigrii, lakini hakuna ajira Kenya.
Haki tulitafuta remote ya TV ikafika kama 10. Remote imekuwa mpaka nikakosana na nini, nikakosana na Wanyua, nitakuwa naweka hii remote kwa kabati yangu naifungia na kufuli. Ninauliza remote mumeweka wapi remote ya TV?
And priority number one is not to change the constitution so that we can give positions to leaders.
Kumbe nimeshika mkononi. Ndio hivyo hivyo jamani. Wewe ukawa unajiuliza jamani, nitapata wapi pesa? Akili zako zinakuambiaga mambo mbali tu, unafikiria mbali sana, kumbe pesa ziko mkononi mwako.
It is first to change our economy so that the young people
You have the power. Kutuma shilingi 100 pekee kwa paybill number, alafu mwenyewe unachangamka 100 shillings, alafu tunazunguka hapa 100,000 bob.
of this nation can find something to do. Ama mnasemaje watu wa Kebirigo? Tuko pamoja? Mimi niwaulize, hata kama ni wewe, priority ni kubadilisha katiba, tuongeze mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, ama priority ni tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu kwanza wapate ajira?
Shilingi yako 100 pekee ndio hiyo remote nimeishika mkononi na mahesabu yako yanakataa kuingiana, unashindwa nitatoatoa vipi? Oi, kumbe nilikuwa nishatuma shilingi 100 kwa paybill number 866450. In the next 14 minutes tunafanya draw nyingine kumtafuta mshindi wa pili 100,000 bob.
Si hawa watoto wetu wapate ajira jameni? Ama namna gani Kebirigo? Tunakubaliana?
Unatuma 100 bob kwa paybill number 866450, that's 866450, account inaisha amount 100 bob, alafu subiria, huenda bahati ikawa ni yako na kujinyakulia hela taslimu.
Na nimesema hivi, mimi nasema hivi, na mimi nataka mniangalie vizuri. Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four pale kwa nafasi ya ajira, tunaweka bilioni 100 next year ya kutengeneza mipango na miradi itakayopatia hawa vijana nafasi ya ajira kwanza.
Watu wanaona There's no wrong answer. There's no wrong answer. Je, unajua mabadiliko ambayo BBI inataka kuanzisha katika katiba ya Kenya?
Je, mnanielewa? Jambo la pili, tunaweka hazina maalum, pesa ya kusaidia wafanyibiashara hawa wanaoitwa micro, small, medium enterprises.
Unafahamu jinsi mabadiliko haya yataathiri mfumo wa utawala wa jinsi ya kutuathiri kama raia? Endelea kubaki nazo Koti Kuu ya rufaa ilitoa kusitisha mchakato wa BBI. Ili kupata majibu ya maswali haya na habari zingine muhimu, jiunge Katiba ya Kenya na mchakato wa uchaguzi.
Na msichanganywe na Kiingereza. Ukisikia micro ni mama mboga, hakuna micro ingine.
Jiunge na uraia Jumatano hii kuanzia saa 2 asubuhi ndani ya Maisha Asubuhi.
Micro ni huyu mtu ya bodaboda, micro ni huyo mtu wa kiosk. Hawa ndio kwanza tunaweka hazina maalum ya kuwapatia pesa ya kuinua biashara yao, kwa sababu saa hizi hawana logbook, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa, wanaenda kukopa kwa Shylock, wengine wanaenda kukopa Fuliza, wengi wameingizwa ndani ya CRB.
Unaia the multi-value based citizenry. Mtizame tunazopenda kushare na watu wetu. Kuimba, harusi, na hata kupiga gumzo na rafiki zetu. Hizi ndizo moments tunazopenda. Furahia ladha yake tamu na laini, iwe on the rocks au mix. Kwa pamoja ni tamu zaidi.
Ama namna gani watu wa Nyamira?
Black and White.
Tunakubaliana?
Together. Ungana nasi ndani ya Maisha Jioni tufurahie moments nzuri pamoja kwa hisani ya Black and White.
Ndio tunasema we must commit at least 50 billion shillings every year in a fund so that we can
Unywaji wa pombe peke yake kunywa tumbaku, pombe hairuhusiwi watu chini ya umri wa miaka 18.
improve the status of our micro and small and medium enterprises.
Show moto wa kuotea mbali Koti
Nyinyi watu wa Nyamira mnakubaliana tutaenda barabara hiyo?
6 ni show bab kubwa inayokuletea vijana waliojitosa kikamilifu kukuza anga ya vipaji wasanii kienyeji.
Na tatu, tunasema tutaweka pesa kwa mambo ya kilimo, tusaidie wakulima, tuhakikishe ya kwamba chai iko na bei ya sawasawa, tuhakikishe ya kwamba ile kahawa imeenda chini, tunaweka pesa tuanze kuuza kahawa tena, tuhakikishe ya kwamba bei ya chakula mkulima amepata bei ya sawasawa, lakini pia consumer amepata chakula kwa bei nafuu, and that requires government funding.
Katuke Jumapili Yaani nakueleza ukifika
Mimi tulikuwa tumepanga hiyo mambo yote ndani ya Big Four.
jamani,
We had a program on food security. We had a program on housing to create jobs.
mate to the next Alafu kazi ni kushika tu kama first paper, so uko na first
We had a program On matters to do with universal health coverage. Lakini wakati tulitembelewa na jamaa mwingine wa kitendawili, hiyo program
Kwa sasa hivi kuna Shupavu 291.
yote akakuja na rege, hiyo programu ikasambaratika.
Unabonyeza
Sasa mi nauliza nyinyi watu wa hapa Kebirigo, mi nauliza nyinyi, mi nimekuja hapa ndio tukubaliane.
na kujibu
Nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi?
ufahamu zaidi.
Eh? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama
105.3.
uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubali uchumi nione kwa mkono, wale wanakubali tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Swali ya pili. Swali ya pili. Tukibadilisha uchumi, nyinyi mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa kwa hawa vijana ambao hawana kazi, tuwashughulikie kwanza mpaka wapate kazi, alafu tuende kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa wa micro na small mpaka wapate pesa ya kuinua biashara yao, alafu tusaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha hapo kwa bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali hapa kwa bottom? Tuanzie hapa chini. So ni bottom up ama ni ile tunangojea ya juu? Ni bottom up. Hebu nione wala anakubali bottom up, bottom up, bottom up. Swali ya tatu, ili tuweze kutimiza hiyo agenda ya Big Four na agenda ya bottom up, ni lazima tuungane. Tunakubaliana? Mnakubali tuungane Nyamira? Waswahili wanasema umoja ni nini? Mnakubali tuungane? Ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi kwamba tutaungana. Si mnajua mimi nilikuwa Jubilee? Si mnajua Kemosi alikuwa Ford Kenya? Si wengine walikuwa vyama zingine? Lakini sasa tumekubaliana sisi wote tutakuwa chama ya mahasla inaitwa UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Na ndio nimekujia nyinyi watu wa Nyamira na Kebirigo, tutaungana pamoja kwa hiyo chama ya kazi ni kazi. Tutaungana pamoja hiyo UDA, hiyo ya kazi ni kazi. Hebu nione wale wanasema tutaungana sisi wote hapo ndani. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA harambee. Unajua wale watu tunashindana na wao ni watu wa madharau na kiburi. Lazima tuseme kwa sauti ndio wasikie. Harambee! Nafikiri sasa wamesikia. Harambee! Ikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sasa ndugu zangu, mwisho, ngojea tu kidogo. Mimi nasema hivi, mimi si mgeni hapa kwenu, si namna hiyo?